Na labda tu kama utakuwa huna haraka sana, najua kutakuwa na ambao watakuwa na maswali, lakini kwa sasa hebu nimpe nafasi kidogo naye Lema achangie, alafu nitaendelea kupokea. Tayari kuna swali moja au mbili, lakini nitaziweka kidogo tu, tumsikilize Lema. Lema, karibu.
Asante sana Maria. Na nafikiri huwa ni raha sana kumsikiliza Mheshimiwa Lissu anapoanza kufanya narration ya historia ya nchi yetu na katiba.
Kabisa.
Sisi tunaofanya nao kazi mara kwa mara tukiwa tunamsikiliza tunahisi kama tunamsikiliza kwa mara ya kwanza, kwa sababu si watu wote wako gifted ama talented kwenye kusoma history, kujua mambo kwa kina kama ambavyo Mheshimiwa Lissu amededicate time yake, na kwa kweli ni mpongeze na ni fahari sana kwa chama chetu.
Mm, kabisa.
Ya, sasa mimi nina huwa nashawishi kwamba jambo moja ambalo huwa naliona kama ni jambo muhimu, neno kwamba rais apunguziwe madaraka.
Ndio,
Kimsingi unakumbuka mwanzo kabisa wakati tunaanza mijadala hizi kwenye online tulikuwa tunaongea mambo mengi.
ndio, ndio.
Na siku moja tukasema kwamba kipimo cha rais yoyote Tanzania kwamba ni dikteta ama sio dikteta, anapoingia madarakani, kipimo chake cha kwanza ni nia yake ya dhati ya kutaka kubadilisha katiba, sio nia ya story, sio nia ya story, nia ya dhati, kwa sababu ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukaangalia narration ya hiyo story yote kuanzia Nyerere, kina Mwinyi walipokuja, Mkapa, Jakaya na Magufuli zaidi, ukaangalia ukuaji wa nchi, ukaangalia rasilimali za nchi, ukaangalia maendeleo ya akili ya binadamu wa Tanzania, ukaangalia maendeleo ya nchi kwa ujumla katika vitu ambavyo ni physical, yani vitu substance. Mtu yoyote, rais yoyote anapochaguliwa ama hapo anaingia madarakani, kama anaipenda nchi na ana element ya udikteta, kazi ya msingi ambayo anaweza akaifikiria ili kuleta maendeleo nchini ni kubadilisha katiba, kwa sababu huwezi kutransform nchi, huwezi kutransform uchumi wa nchi, huwezi kutransform sekta ya afya, maendeleo ya jamii kama huwezi kutransform the way ambavyo una lead ama una govern.